Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa, nadhani mnafahamu. Ameweza kuwawezesha wanafunzi kupata mikopo. Waliopewa mikopo zaidi ya wanafunzi 73,500 kwa mwaka uliopita, sawa na bilioni 646. Mwaka 2023 2024 zaidi ya bilioni 731 zitatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Lakini pia naipongeza management ya watumishi wote kwa kazi kubwa nzuri wanayofanya katika chuo chetu cha TIA, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, yani mwaka 2020 mwaka 2025, katika utoaji wa huduma ya mafunzo, utafiti na ushauri wa kitaalamu. Kwa pamoja niwape pongezi kubwa sana chuo hiki cha TIA. Tunasherehekea mahafali ya 21 na ya 11 kufanyika katika campus hii ya Mbeya. Kama ilivyoainishwa kwenye hotuba zilizopita, mahafali inalenga kwa tunuku wahitimu zaidi ya 2114 kwa campus ya Mbeya, na ambao ni sawa na asilimia 15.9 ya wahitimu wote, wakiwemo wanawake 1178 sawa na asilimia 55.72. Makofi mengi sana kwenu. Na wanaume 936 sawa na asilimia 44.27. Hakika wanawake wanatupiga mabao mengi sana. Hongereni sana wanawake. Hivyo kipekee niwapongeze sana kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa wanawake kipaumbele katika sekta ya elimu. Hivyo wanawake mnafanya kazi kubwa na hakika wanawake ni mashujaa. Hongereni sana. Ndugu zangu wana TIA, kama taasisi ya elimu ambayo ni wakala wa serikali inategemea sana katika kufanya tafiti zinazohusu kuleta mchango chanya katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka elfu mbili na miaka mitano, yani mwaka 2021, 22, 25, 26, kupitia viashiria vya kuchochea uchumi shindani na shirikishi katika maendeleo ya rasilimali watu, mazingira wezeshi ya kibiashara, masoko na mapinduzi ya kidigitali. Endeleeni kutekeleza majukumu yenu kwa weledi na mkatambua kwamba serikali inawategemea sana. Ndugu zangu, mnafahamu kumekuwepo na changamoto nyingi sana kwenye utekelezaji wa bajeti zetu za kiserikali, na kumekuwepo na changamoto za kutengeneza hoja nyingi sana za CAG, ambazo CAG akifika kukagua anakuta hoja nyingi sana. Na ndiyo maana serikali ya Chama cha Mapinduzi imeanzisha vyuo hivi vya mahesabu pamoja na ununuzi ili kuweza kuondokana kabisa na changamoto hizi. Na ninyi hapa ndio tunawategemea. Kwa hiyo tunaomba mkaondoe hoja na sio kutengeneza hoja kwenye serikali yetu, kwenye mapato yetu na kwenye kutengeneza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Naipongeza TIA kwa tafiti, kozi fupi na huduma za ushauri wa kitaalamu ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye maeneo mbalimbali. Huduma hizi zina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi na kwa jamii. Licha ya mafanikio yaliyofikiwa, naendelea kuiagiza taasisi kujiimarisha zaidi katika eneo hili na kuhakikisha matokeo ya huduma hizi yanasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili taifa, hususan kuongeza mapato na usimamizi mzuri wa matumizi ya fedha kwenye halmashauri zetu.